Huku umeanzisha strategy ya kushikashika watu, hii ndio umeanzisha, sio? Ongea na mwanangu. Bonge ya project. Wewe ndo Samia Touch. Habari zenu? Ndiye matairi.
Sijamalizana na wewe kwa sababu pia ni mwanaume umepata nafasi kwenye tamasha ambalo linajumuisha vingi.
Naam.
Zanzibar unaenda vipi mwenyewe ama tumtegemee yule ambao umekuwa ukimposti hivi karibuni, japo ulikuwa unaposti na kufuta na kutuambia chochote, ila picha ilituonyesha, utambeba naye ataenda kushiriki?
Kwani anachukua hoja.
Unajua video ni mnoko.
Yeah.
Hebu sema tu kwa wazi ni nani?
Kuna mwanamke ulikuwa unamposti.
Nani huyo? Mpenzi wangu? Yule hata yuko Zanzibar.
Okay. Hayupo Tanzania ama,
Sasa unaanza kuniharibia Zanzibar, nishapanga mambo yangu. Ushaharibu.
lakini tumtegemee kwa sababu ukisema una support wanawake, mwanamke wa kwanza ni yule ambaye uko naye nyumbani.
Kwa vile mimi ni Muislamu na support wanawake mwisho wa 4. Support wengi sana. Lakini mwisho wa 4. Tumtegemee kama tutamtegemea kiukweli, lakini we futa hiyo kauli. Nina makoloni.
Okay.
Please.
Ni official yule.
Yes. Yes. Yes.
Okay, sorry, labda nimuulize Damileni.
Okay, karibu.
Kwa kweli sasa anakuja mtu ambaye anakuja kuharibu. Mimi kwanza sikujua nini kinaendelea, nimeambiwa amka amka amka, vaa vaa njoo. Kwa hiyo nimevaa nimekuja.
Bora hata umevaa.
Yaani kwa kweli nimekusanya nguo zangu zilizokuwa, unajua wanaume tuna kitu fulani, hatuvai nguo, tunavaa nguo ambazo ni safi. Kwa mimi nimekuta hizi ndo safi, nimevaa.
Karibu. No, just say how you feel to be part of this.
It is, it is, it is. So, jamani, kwanza mimi ndo mwanaume wa kwanza kuvaa Samia suit. Kiukweli, nilivunja hiyo rekodi na hii iwekwe kwenye historia pia.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Damilena amenishangaza sana eti kusema eti natoa rai. Jamani, wewe umetoka nje, rai umeitoa wapi?
Neno zito eh?
Eti rai ni nzito, unajua?
Mi Kiswahili nimpata nani A plus Kiswahili.
Ha! Alafu wewe unasema ni wa zamani. Unajua haupo hata kwenye kundi la mishangazi. You are not there.
Jamani, mimi na miaka 46, bibi mie.
No. Wewe labda una miaka 16 labda, ni tucheze yani sana. So, mimi kazi yangu moja tu. Mimi napenda kusema ukweli na napenda kugusia sehemu ambako watu wameshagusia sehemu nzuri sana. Hawa ni dada zangu ambao wamenikuza katika njia tofauti. Huwa amenigombeza, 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 lakini pia amenilisha. Alikuwa anauza visheti. Nimevila jamani. Nani hajala visheti hapa? He.
Kuna visheti alafu kuna visheti.
Dadangu hapa alikuwa ananiambia hujui kuvaa, wewe hujakaa kama star. Nikimwangalia yuko, mimi naenda lini New York? Huko New York tunafikaje? Huyu hapa amefika. Sasa leo nimekuja, I want to support women. Mimi kama mimi, I want to support women. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tuna nafasi ambayo ni ya kipekee sana ambao wanaume wengi ambao tukikaaga hatuisemi, na nafasi hiyo ni ya kusema kwamba labda ni wakati mzuri na sahihi wa kuhakikisha mwanamke anatuongoza vizuri. Wakati sahihi kabisa. I do understand wanaume sisi tuna nguvu za kiume, tuna nini, tuna kila kitu. Kila kitu kiume tuna nguvu. Yaani unakuta hata ukikaa kwenye chumba kama hivi unaweza kukuta hata hewa hamna. Kwa sababu kuna nguvu. Too much nguvu. Tupunguze nguvu, tuingize wanawake angalau wananunuaga manukato, wanapuliziaga hadi hapa mbele wanayavaa. Yaani umeshakuona manukato unayavaa. Sisi unajipulizia tu. Wao wanapuliza mbele wanayavaa. This is new. Umeshaona? We need these people. Nani hapa ambaye hajazaliwa? Tuongee ukweli. Kwa nini ikifika mwanamke anatakiwa kuongoza tunaanza kusema labda labda labda? Wewe umekuzwa na nani? Umezaliwa na nani? Wewe babako amekuzaa mwanangu. Babako amekuzaa. Sio kweli. It is time ambayo tukasema ukweli. Tuache kublock vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Mimi naomba kama alivyosema dada Millen hapa na dada Hadija, mitindo ni moja kati ya vitu ambavyo ni sifa kubwa sana katika taifa letu na dunia nzima. Ukisikia watu wanaenda kukaa sehemu fulani unaona fashion tu, fashion tu, fashion tu. Ukitaka kutoka mwanangu unasema nataka mtoko. Mtoko ni nini kama sio nguo? Umepangiliaje hizo nguo? Ndio hawa hapa wanatuweka. Tunakuja kuongelea sasa hivi fashion imekaa wapi? Tunaangalia, tunakumbuka kisura sijui na ninajitambua. Maana kabla ilikuwa ni kuna visura walikuwa hawajitambui jamani we.
Tu.
Okay, ni makofi ya namna gani? Kwamba vile ulivyokuwa ukiitwa polisi kipindi kile ulikuwa ukionewa, ama ni vipi?
Hapana.
Kwa sababu ni kofi la namna gani ulistahili kupata zile adhabu ambazo ulikuwa labda ni adhabu unapatiwa, ama ilikaa vipi? Na hata kuwa close na kuendelea kuisupport serikali yako.
Okay, I'll connect that na hii kitu ambacho tunafanya hapa, sawa, ili tusiende mbali, si ndio? Ili tucheze kwenye engwe.
Kwa sababu mwingine asije akahisi labda umetumika au whatever, au kama hivyo unavyosema unalipwa.
Mimi nakuelewa, nakuelewa vizuri. Kwanza sijalipo mwanangu, nina njaa. Kama una hela nigie nauli. Sawa eh? Kitu kimoja ambacho mimi kwa nini nimesema hivi? Nimetoa mfano mzuri sana kwamba nimepigwa makofi lakini bado na support, kwa sababu haijalishi kwamba tuna serikali aina gani. Bado pia ndani ya serikali pia kuna watu wengine wanaweza wakawa sio sahihi. Umeshanipata? That is a fact. Hamna hata kitu tunaweza tukapinga. Kwa kama nimeweza kusogea mbele na nikaweza kuwekwa katika sehemu kama hizo na bado nikaja kukaa hapa na nikasupport movement kama hii, mnatakiwa muichukulie kama mfano kujua kwamba ndani ya serikali yetu kuna watu wengi sana wanafanya kazi nzuri, na ndio maana nimekuja hapa kusupport na kuhakikisha hili jambo linaenda mbele. Samia Suit lazima ifanyike, mimi nitake nisitake. Umeshanipata? And that is why nimetoa huo mfano. Yes. Swali lingine la Kinoko?